Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Sahibul maqam, mashekhe zangu wote mliopo hapa, naibu qadhi mkuu, qadhi wa Dar es Salaam, nimemwona pia Sheikh Ramadhani, Sheikh wa wilaya ya Tabora. Kusema kweli, itifaki imezingatiwa. Kazi yangu ni kuwaleta kwenu mashekhe wawili wakifuatana, na baadaye nimlete sahibul maqam. Lakini nimeambiwa nitandike jamvi la kuwaleta wazee hawa kuja kuzungumza katika hafla hii ambayo kusema kweli ni mahfali ya kuadhimisha kumbukizi za kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume bora kabisa kuwahi kutokea katika historia ya binadamu, hajawahi kuwepo wa aina yake, mtume ambaye amewaduaza mitume wenzie, anawaduaza Waislamu, waumini mpaka leo kwa namna ya uongozi ambao wakiutumia katika kuwatengeneza wanadamu. Na hata Mwenyezi Mungu asema, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hivi bado tu hamjamjua mtume wenu ninyi Waislamu mpaka sasa, na bado mnataka kujifananisha na watu wanaompinga. Asiyekuwa Muislamu aweza akajitia ubaradhuli hivi wa kutomfahamu mtume, lakini sio Muislamu. Mtume ambaye shujaa kwa wakati unaofaa, mpole kwa wakati unaotakiwa, anaweza kusema kwa kumfundisha mtu, lakini pia kwa kumkemea, lakini anaweza kuonyesha udogo wake kwa maana ya kutojikweza. Nisome hadithi moja kabla sijakupa Nafasi upande huyu shemeji yangu, lakini muoga ajabu. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nahnu ahaqu bishakki min Ibrahim idh qala rabbi arini kaifa tuhyi almauta wa rahima Allah akha Luta laqad kana ya'wi ila ruknin shadid wa rahima Allah akha Yusuf law kuntu makanahu la ajabtu da'i. Tarjama ambayo sio rasmi, lakini inaonyesha ule unyenyekevu wa Mtume kwamba ni kiongozi wa aina gani ambaye anawaonyesha wenzie ni wakubwa zaidi kuliko ni yeye. Hata sisi viongozi wakati mwingine tunaweza. Tabia za Bwana Mtume ilikuwa ni unyenyekevu kwa kuwafanya wengine wakubwa zaidi kuliko ni yeye. Hii si tabia yetu sisi, lakini alifanya hivyo kwa ajili ya kutufundisha. Kwa hiyo akaweka mfano wa mitume ambao yeye kwa maelezo yake walikuwa wakubwa zaidi, kwamba sisi tunastahili zaidi kuwa na shaka juu ya kufufuliwa kuliko ni Ibrahim, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, si kwa aya hii. Halafu mwingine Lut, kwamba huyu alikuwa hodari, ilikuwa mbio zake akimbilia kwenda kujihifadhi kwenye ngome imara na madhubuti kwa Mwenyezi Mungu. Halafu mwingine Yusuf, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Yusuf, kama mimi Muhammad ndio ningekuwa kwenye nafasi aliyokuwa nao Yusuf wakati amepewa nafasi ya kutoka gerezani, mimi ningetoka, au sio? La ajabtu dai, mimi ningetoka. Lakini Yusuf alitaka kwanza kujua mabalu niswatul madina, mabalu nini nini, kuna nini huko. Lakini mimi siamini kwamba hawa mitume wote hawa waliotajwa wana uzito wa kupita mtume. Mtume uzito wake ni mkubwa zaidi, sahibul maqam. Lakini alifanya hivi kwa sababu ya kuwaonyesha wale. Kama tungekuwa mashehe wote tuko katika sura hii, tumejipa uvazi hili la tawadhu, hakuna fujo. Hizi fujo anazosema Shekhe Muharram, kanzu, ndevu, kipara, hizi ni fujo za watu ambao hakuna ndani yake ikhlasu. Ni watu ambao imejaa ndani yao chuki na hasad. Manake mtu kadri ya elimu yake inavyoongezeka ndivyo na kiwango cha husuda kwake cha panda. Hizi husuda zingekuwa zinauzwa madukani, wanazuoni ndio ingekuwa wateja. Bana, una husuda hapo, nipe husuda tatu hapa. Kamchape huyo. Au sio? Hatutaki kuwa wadogo, kila mtu mkubwa mkubwa mkubwa. Sasa imekuwa balaa kubwa. Lakini mimi naamini Kwa msaada wa hawa mashehe zetu, wazee wetu hawa, inshallah dawa zao, mafundisho yao yatatusaidia, tutafika. Sasa shemeji yangu, nimeshatandika jamvi, naomba nikuite uje uzungumze katika mahafali haya, lakini na ahadi uliyoacha ya kuoa kule inaendelea.